Haya, tunaanza patanisho na yule ambaye tunampatanisha anaitwa Charles Mwandawiro, miaka 35, kutoka Taita Taveta. Anasema alikosana na mke wake wa miaka 5 pale, na anasema ilikuwa ni Julai 2019, mwaka jana, baada ya mimi kupoteza kazi. Kwa hivyo huenda labda ni majukumu yalikuwa mengi akashindwa kuyatimiza, mke akakasirika, lakini wacha tusikie kutoka kwake vile anasema na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo Mwandawiro, hebu shika simu yetu ili tuweze kuzungumza.
Halo.
Yes, bwana Mwandawiro, habari gani?
Salama sana Gidi.
Naomba ongee tu kwa sauti ili tukupate vizuri. Unanipata?
Nakupata. Naitwa Saul Mwandawiro.
Paul.
Saul.
Saulo Mwandawiro.
Oh, Saulo sio Charles, eh?
Ya.
Huyu producer wetu alisikia zake. Hivyo si Charles, ni Saulo.
Ah.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea, kwa sababu unatuambia ulipoteza kazi na mke akaenda.
Yes. Ya. Nilikuwa naishi Nairobi.
Ulikuwa unaishi Nairobi, eh?
Baada ya kazi yangu kuisha ndio nikarudi hapa nyumbani. Sasa niliporudi nyumbani, bibi naye akaanza mambo madogo madogo, mara anataka kwenda kwao, hata tusidani.
Yaani tuseme maisha ilibadilika baada ya nyinyi kurudi nyumbani.
Ya. Sasa tulipokuwa nyumbani, sawa tusikizani kabisa,
Hamuelewani.
hatuelewani. Nilimwambia hiki asikii, anataka kwenda kwao.
Alafu baadaye
Sasa baadaye tukaja tukakosana, akabeba vitu zake akaenda kwao.
akaenda kwa alienda na mtoto, kwa sababu amesema mna mtoto mmoja, eh?
Ya, akaenda na mtoto.
Alienda na huo mtoto, eh?
Ya.
Na tangu aende mmekuwa mkizungumza?
Na tuliongea kidogo, lakini sasa ikaja ikawa tena shida shida kuongea, mara ameniweka blacklist, mara haongei.
Okay, kwa hivyo kuna wakati mnaongea, kuna wakati aongei.
Ya.
Okay, na umejaribu kuongea na watu wa kwao?
Gidi nilijaribu hiyo yote, nikaongea na watu kwao, hata mimi nikaenda, lakini but nilipoenda kwao ile place walikuwa naishiji mwanzo walihama wakaenda place nyingine,
Kwa hivyo kuwapata.
sikuwapata.
Okay, hadi wa leo.
Sasa leo sasa hata mimi nimeshindwa na sijui msimamo wake ni mgani.
Na sasa hivi umepata kazi ingine, ajira ama labda kibarua?
Na sasa hivi niko na kibarua nafanya, maanake mimi saa zingine mimi ni driver, saa zingine ile kazi yangu nilikuwa nafanya kazi ya plumbing, napata kazi zangu dogo dogo nafanya.
Okay, kwa hivyo angalau na mapato hata kirudi mambo itakuwa shwari.
Yes.
Kwa sababu huenda alitoka kwa sababu ya changamoto na pia kubadilisha maisha. Unajua ukiwa umezoea maisha ya town alafu uende kule mashinani na kuna mapato, inakuwa ngumu kwa wanawake wengine.
Yes.
Unaelewa?
Umeelewa?
Kwa hivyo najaribu tu kuangalia ni nini ilisababisha. Okay, wacha tujaribu kumtafuta kwa simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Yeah. Sawa good.
Kuna jambo lingine ambalo umenificha ambalo ungependa kuniambia kabla nimpigie, kwa sababu tukipata kwamba labda kuna mambo umenificha itakuwa ni vigumu kupatanisha.
Yeah. Labda yeye aseme, lakini mimi kwangu sioni kama kuna jambo lingine nilimkosea, na hata kama nilimkosea ndio maana nilikuwa nataka nimwombe msamaha, anisamee, turejeleane, tuishi kama zamani vile tulikuwa tunaishi tena.
Kwa hivyo shida tu ilikuwa ni kupoteza kazi na kubadilisha maisha kutoka town hadi kule Taita Taveta, eh?
Ya.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute, eh?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Tulia kidogo tu. Unajua ikiwa umezoea maisha ya town bwana Ghost, eh?
Yes.
Alafu especially akina dada uende kule mashinani, mambo huwa tofauti.
Yes. Kweli
Mambo huwa tofauti. Kwanza ikiwa labda umeenda maeneo ambapo labda hakuna hata maji, hakuna shughuli za kawaida, changamoto nyingi.
changamoto nyingi yani.
Alafu unajua wanadada wa siku hizi hawa town wamezoea pia burudani.
Yes.
Hakuna mahali pa kwenda kujivinjari. Umepeleka Slay Queen mashambani. Na Friday amezoea kwenda sijui wapi.
Friday imefika. Where are we hanging out?
Hey, utabaki na Slay Queen. Slay Queen ataenda zake, utabaki hapo peke yako.
Ati mimi nichote maji na hii makucha yangu nibebe makaa, forget about it.
Eh? Gosh.
Naachwa hapo, unakufa peke yako kule mashambani.
No.
Mwanadada anarudi town kuanza ingine, maisha nyingine.
Eh.
Inakuwa ngumu. Ni mfano tu nimetoa, sidhani kama huyu ni Slay Queen, nadhani huyu ilikuwa ni tofauti pale, lakini changamoto za kupoteza kazi pia zipo.
No, zipo. Hata haswa wakati huu Gidi wa COVID-19, mambo mengi, familia nyingi zinapitia matatizo na wanaume, boy child anapata shida sana sasa hivi.
Wacha tumtafute tusikie mwanadada anasemaje. Haya, tunaendelea mbele,
Please enter your complete PIN number.
namtafuta Gladys Mwende ili tusikie asemaje na tuone kama wataweza kupatana na Mwandawiro.
Gladys.
Ndoa haifai kusambaratika ovyo ovyo jamani, watu wasikizane, waelewane. Ndio maana huwa nasema for better for worse.
Au sio?
Na kupoteza kazi ni worse, ni hiyo ndio worse. Unasema until death do us apart. Sasa baada ya kifo ndio sasa inakuwa nini? Unajua boyfriend na girlfriend nao hawafai kufuatilia hiyo sheria ya for better for worse, kwa sababu bado hajaambiana for better for worse.
Au sio? Hawajafunga pingu za maisha.
The number is not answering. Please enter the number you.
Hao wanaweza wachana wakati wowote na hakuna shida, si ndio?
Anytime.
Lakini wale ambao tayari wameshasema for better for worse na kuna witness, hao hawafai kuachana.
Wako na witnesses. Watu wamekula keki. Huh? Do.
Kweli, wacha nimtafute tena,
Please enter your complete PIN number.
nimtafute tena
Big Gladys.
Gladys. Mara ya kwanza simu haishikiki, ama labda anatusikia na naogopa. Mwende, usiogope kuongea na sisi. Hello, naongea na Mwende.
Hello. Eh.
Habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Gidi
Niambie, nimesikia sauti yako.
na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Ya, nawajua Gidi na Ghost.
Ah, kumbe unatujua. Mwende. Sasa Mwende iko hivi.
Mhm.
Kuna huyu ndugu anaitwa Mwandawiro, Saulo Mwandawiro. So unamjua?
Mm.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anatuambia yeye anakupenda na alikupenda, muliishi, lakini baadaye mkakosana baada yeye kupoteza kazi. Sasa sijui kama ametudanganya ama labda ametuambia ukweli.
What? Mm.
Tumeamua kukupigia ili wewe pia tuambie story yako. Mlikosana vipi lakini?
Wow, hiyo yake sasa ni story ndefu. Sasa hiyo mi. Kwa hivyo amesema.
Anasema mlikuwa mnaishi vizuri hapa town, alafu kazi yake ikaisha, akapoteza kazi, alafu
Mhm. Kwa hivyo tuseme anasema yani, hebu muulize tulikuwa tumekaa muda gani tangu apoteze kazi ndio tukuja kuachana.
Oh, kwa hivyo si ati hii mambo ya kazi ndio ilileta shida. Mlikuwa mmekaa mkavumiliana.
Sasa hiyo ndio anaekelea.
Hiyo ndio excuse anatumia.
Sababu tulikuwa tumeishi almost 1 year tangu apoteze hiyo kazi.
Okay, kwa hivyo shida ilitokana na nini?
Bwana mama. Yaani venye tu nawaheshimu hata siwezi, yani anatamani tu nikate hii simu.
Mwende, usikate simu, pole sana. Tunaelewa na unajua hii story yenu huende ikasaidia watu wengine pia ambao wanasikiza Radio Jambo, ambao wamewahi kupitia shida kama hiyo. Ndio mara nyingi huwa tunauliza watu, ongea tu, fungua tu roho yako, hata kama alikuudhi unasema tu wenyewe uliniudhi na mimi sitaki mambo yako, na tunakubali. Lakini hiyo story yenyu inasaidia watu wengine pia, unaelewa? Kwa sababu najua kuna watu wengi huwa wanapoteza kazi, mwanamume anakuwa mvivu, hataki kufanya, hataki hata kutafuta kibarua, ama labda anaekelea hiyo kazi ilali mwanadada na niambie Mwende.
Sikiza Gidi, kitu ya kwanza. Mimi mwenyewe tukikuja kuachana nilikuwa na kazi. Ilibidi mpaka nikaacha ile kazi. Kazi ilikuwa nzuri, si eti ni kazi, yani ilikuwa inaweza tusaidia mimi na yeye.
Kweli.
Ilikuwa hata ni kazi ambayo hata nikienda siwezi fanya na amani. Nikienda kazi nikichelewa, nikakuja nikabadilishwa shift nikapelekwa ya saa 8.
Kupelekwa shifti kazi ya saa 8. Nikichelewa kidogo, unajua nilikuwa nafanya waitress, mambo ya hoteli. Sasa saa zingine unaweza kuwa tulikuwa tumeandikiwa tutokee saa 4, ukiingia saa 8 utoke saa 4. Sometimes unaweza chelewa, unaweza acha customer kwa nini, useme unaenda nyumbani masaa yako yameisha.
Uwezi mpaka umalizie na customer.
Mpaka umalizie. Saa zingine nakuja nyumbani kama saa 4:30, si eti ni mbali. Sasa nikikuja saa zile sasa ni vita, yani natusiwa mpaka yani dadake ananishangaa, ananitusi mbele ya madada zake.
Oh, inakuwa ni vituko na sarakasi.
Inakuwa ni vituko. Nikisema hata kupeleka mtoto shule ni shida. Na mimi nikijua hakuna kitu iko uchungu kama yani umepatia, yani umejitrust, unajiheshimu kama mwanamke. Yani unajua huyo ni bwanako, hakuna kitu unaweza fanya si. Lakini sasa yeye mwenyewe ni ile tu stress. Anakuona wewe ni malaya. Sasa unaona?
Ilhali wewe ndo umesimamia familia wakati amepoteza kazi pale.
Yeah. Si ndio, mimi nilikuwa hata nafanya sababu nikifanya kazi namwambia sawa, pesa ndio hii, wewe niambie tutafanya nini.
Ulikuwa unampatia mpaka pesa baada ya kupata mapato.
Si ndio, si eti sasa yeye anataka nikae nyumbani kila kitu nitishe dadake. Na unajua kuna vitu zingine sisi wanawake tunahitaji, huwezi ambia mtu nataka hii nataka hii. Kuna vitu zingine huwezi sema ati nitaketi chini na yeye pale kwa dadake tuitishe kila kitu.
Okay. Kabla nimweke kwa sababu yuko hapa hewani, kabla aongee.
Hapana, mimi siwezi ongea na yeye tafadhali. Mimi nimejieleza. Mimi siwezi ongea na yeye.
Okay.
Hata ukimweka kwa line takata simu.
Okay. Usikate simu lakini wacha nimuongeleshe. We usikate simu na usiongee Gladys, na usikate simu. Sawa? Wacha nimuongeleshe tu. Mwandawiro.
Gidi.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Nimesikia venye amejieleza,
Ulikuwa unataka kusema nini?
na licha hayo yote mimi nilikuwa nataka nimwombe msamaha, na mimi binadamu, na hiyo wakati tumeishi na yeye ndio tumekuwa na mkozozano ya maisha na ni hali ya ndoa, lakini sasa anafaa nisamehe kama binadamu. Nampenda sana na nilikuwa nampenda sana na nahitaji kuishi na yeye.
Na Mwandawiro, unajua wakati nilikuwa nimekuuliza kuna mambo mengine ungependa kuniambia kabla nimpigie mke wako, na ukasema hakuna, wewe unasema tu ni kupoteza kazi. Ilhali wewe ulianza sarakasi na vituko baada ya wewe kupoteza kazi, ilhali mke wako alikuwa amejitolea kuangalia familia na maisha, badala kunyenyekea wewe sijui nini ilikuingia. Lakini kile ambacho ningependa kuambia Mwandawiro, na pamoja pia na Mwende, kile ambacho mulipitia ni jambo ambalo watu wengi wanapitia wakati mmoja anapoteza kazi. That one I know. Unapata kwamba Mwandawiro, kitu ambacho ilikuingia ni ile tunaita ni kama wivu wa kimapenzi na mambo kama hayo. Kwa hivyo unajihisi ni kama mke wako atakifanya kitu kidogo, wewe unaona ni kama anafanya hivyo kwa sababu ana pesa ama una kazi, ana pesa kukushinda ama una kazi.
Una kazi
Ni jambo la kawaida ambalo hufanyika. Kwa hivyo ni funzo kubwa sana. Ikiwa uko na mke ambaye anakuelewa, ambaye mnaelewana na yeye na upoteze kazi, Mwandawiro, jukumu lako ni kunyenyekea. Nyenyekea kama mwanamume pale, mheshimu mke wako, wachana na mambo ya kumonea wivu ama labda fuatafuata kujua umetoka wapi saa ngapi, ilhali mke wako vile anazungumza anasema yeye alikuwa sawa na nakuletea pesa na kukupatia, na una kazi Mwandawiro.
na anakuletea pesa yote, wewe ndio unapiga budget.
Lakini sasa mambo hutokea na watu kukosea, si mtu samehewa, na ndio maana niko hapa naomba msamaha, nisamehe ili tupate kusikizana, hata tuongee, hata kama kuna hasira na nasikia anajua nakasirika sana, lakini anisamehe.
Msamaha inakuja kwa kukubali makosa. Wewe huko umekubali makosa. Wewe uliniambia tu ulipoteza kazi mpaka tukakuonea uoye. Wewe ulipoteza kazi ukaenda nyumbani alafu mke wako akatoka. Unajua hiyo sasa ushawekelea mwanamke. Sasa unasema uoye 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 pole, ilhali hauangalii makosa yake. Sasa unaona
Sawa.
wewe unafanya and this is where we go wrong. This is where we go wrong kama wanaume. Wewe unataka sasa uonee huruma ati oh, nimepoteza kazi, tukaenda nyumbani, mke akatoroka.
Ilhali kuna mambo mengine ambayo yanatokea pale pia.
Anaelewa, yeye mwenyewe anaelewa, yeye mwenyewe binadamu na anaelewa. Anaelewa kabisa. Na ile tunaongea tunaelewa. Je, tukianza kuongea mambo mengi, yeye mwenyewe anaelewa nini kinaendelea, lakini sawa, mimi nimekubali na naomba msamaha, nisamehe.
Na una bahati sana, Mwende alikaa zaidi ya mwaka moja baada ya kupoteza kazi. Hapa Nairobi unapoteza kazi hivi kesho, ati one week.
One week. Yeah.
Kesho unaambiwa by the I am not feeling this relationship. Mwanamke anakuambia I am not feeling this relationship. Na umepoteza kazi jana. Jana umepoteza kazi. Mwanamke anakuambia unajua, oh, story nyingi unaambiwa, oh, unajua mimi nimeshachoka, sijui nini.
Eh? Eh? Eh?
Jamani, unashangaa.
Mm?
Na ni jana tu umepewa barua.
Mm.
Watu wanapitia mengi. Wewe umekaa mwaka mmoja, mwanamke anakulisha na bado unafanya hizo tabia.
Ananilisha Gidi, hata mimi nilikuwa na provide, sio alikuwa ananilisha.
Mlikuwa mnalishana tuseme.
Huwa tuna provide, hata mwenyewe anajua. Mimi mwenyewe nimeishi na yeye miaka yote.
Okay.
Sijaifanyia chochote kibaya ama
Haya, Mwende.
Mm.
Huoni kwamba kuna nafasi ya nyinyi kuweza kusikizana, mrudiane, kwa sababu mmetoka mbali na hii ni safari ya maisha.
Gidi, wache nikwambie. Yaani kuishi na huyu mwanaume.
Hii ni safari ya maisha.
Yaani tuseme tu ni mimi mwanamke wa kipekee. Yaani Gidi, hata nikikueleza, yani hata sitaki niongeze mengine. Wewe ushaikaa na mtu ana nini, anasema anachukua kamba ajinyonge.
Hiyo nao unajua watu hutishia labda.
Sasa hivi umekuja usiku, anasema sasa wacha nichukue kamba nijinyonge. Yaani anakutishia. Unajifanya mimi najifanya tu nimelala, nafunga jicho moja nikimwangalia kama ile nini ana nini. Ananitishia saa zile nimefungua macho. Saa zile nimefunga macho anarusha ile kitu.
Kama
Ananitishia kila saa eti atajinyonga. Na mimi saa hiyo nimechoka, nimekuja usiku. Wewe unaweza ishi na mtu wa aina hiyo? Anasema eti atajinyonga ama ajifanyie kitu mimi nifungwe. Wewe, mimi siwezi kaa na huyo mtu bwana.
Lakini Mwende, wacha nikwambie.
Ai, wewe.
Mwende, wacha nikwambie.
Mimi nimesikia patanisho nyingi lakini hii yangu
Mwende, wacha nikwambie.
Wewe, nimeteseka sana.
Hiyo hutokea wakati mtu anapitia hali fulani. Mwandawiro hakuwa na kazi, hakuwa na uwezo, na labda anatumia hiyo njia ya vitisho kukuonesha kwamba umuonee huruma na mambo kama hayo.
Wewe.
Haifai ndio, lakini hutokea Bi Mwende.
Sasa
Hutokea.
wewe.
Hutokea na haimaanishi kwamba alikuwa anataka kujinyonga, hata ingawa si vizuri kutishia hivyo.
Ninasikia alikunywa sumu. Nilikuwa nasikia amekunywa sumu juzi.
Lakini bona hajakufa hiyo.
We. We mi
Kwani hiyo sumu ilikuwa dilute aje? Aje?
We mimi nilikuwa ametoka hospitali sijui lini alikuwa amekunywa sumu. We. Alafu alikuwa anasema atakunywa, mimi nifungwe, niteseke, nisemekane mimi ndio nimempea.
Hapana.
Hapana.
Hapana, hizo ni vitisho tu.
Hiyo we.
Mwende, hizo ni vitisho tu. Mwenye anakunywa sumu hata huwa asemi.
We.
Mwenye anakunywa sumu unapata tu mtu alienda. Hiyo ni vitisho tu. Labda alikunywa tu juice.
Alikuwa amelazwa, muulize alikuwa amelazwa.
Hiyo ni juice konka alikunywa. Ili haijakorogwa vizuri. Kama angekuwa amekunywa sumu angekuwa anaongea na sisi hapa. Sumu, mwenye anakunywa sumu haongei hata asemi. Unapata tu mtu alienda. Na si vizuri kutishia tishia na mambo ya kifo. Na Mwandawiro unafaa kuelewa hilo, eh? Ndio najua kwamba unapitia hali ngumu ama ulipitia hali ngumu, lakini
Napenda huyu mwanamke sana.
na unajua unampenda. Kwa hivyo Mwende, mimi nafikiria kwamba bado kuna nafasi ya nyinyi kuelewana.
Sana.
Kwa sababu mambo ambayo mmepitia ni mambo ya kawaida kimaisha. Unaweza shtukia baada ya mwaka moja Mwandawiro anaweza barikiwa na apate mali hata zaidi na
Ona, Unaona, mimi nilimwambia hata si lazima akuwe na pesa. Mimi nilikuwa namuombanga kitu kimoja. Mimi hizo pesa sitaki. Nilikuwa namuomba anipe tu ile amani. Hiyo ndio nilikuwa tu namuomba.
Amani na utulivu kweli.
Ni mambo ya pesa nini? Si mimi niko na mikono pia, nilikuwa nafanya kazi napata.
Kweli, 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 nakuelewa.
Mimi nilikuwa namwambia hiyo tu. Yaani peace ile, yani ya peace of mind, yani ile moyo wangu utulie, hiyo tu ndio.
Amani.
Lakini hakuna siku ajai nipea hata siku hata moja. Nimeishi kulizo miaka zote. Siwezi kuambia eti kuna siku nishaishi, nimevumilia, nimechoka. Hey, hey.
Okay, kwa sababu time imeenda na nataka kumalizia. Kwa hivyo msimamo wako wa mwisho Mwende ni gani? Msimamo wako wa mwisho tukimalizia.
Hey, mi msimamo wangu nataka kumwambia tu a move on.
A move on na maisha yake.
A move on na maisha yake. Mi kama ni kumsamehe nilimsamehe mi. Yaani nimejaribu ile yangu yote, yani siwezi.
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni kwamba a move on na maisha yake, wewe usha move on na maisha.
Unaona? A move on.
Okay, na labda
Mi sija move on, lakini yeye a move on.
Kwa hivyo hujapata mwanamume mwingine?
Sijapata, nimeingiliwa na uoga sana sababu ya huyo mwanaume, hata siwezi. Yeye a move on, aoe, yani hivyo tu.
Okay, Mwandawiro, umesikia vile mke wako anasema, labda maneno ya mwisho kabla tupatie wanajambo nafasi kutoa ushauri, time imeenda. Maneno ya mwisho.
Ningemwambia hivi kama anasikia, penda sana na roho yangu yote, hata haya yote nitafanya kwa ajili yake, lakini kama ameamua tu kutupa na ametupilia mbali, sawa, basi ya
Mhm. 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 Mhm.
akajua mimi nampenda sana, hakika hata kumpenda, hata mimi bado nampa time kidogo, akubali tu maisha huenda yalibadilika, lakini kubali kwa watu wengine na wanakosana, sio chochote kibaya kabisa.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. Mm. Haya. Haya, asante sana Mwandawiro, asante sana Mwende kwa kuongea na Radio Jambo. Poleni sana kwa hayo mambo yote ambayo napitia. Si mimi nawaombea, wanajambo wanaombea, lakini kwa mengi zaidi weka Radio Jambo.